Shine.
Usiogope. Mimi naitwa Kuzenza Makelele Nicholas, nimetokea wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora. Mimi nimekuja kumshukuru Mungu kwa kumponya mwanangu, ameumwa kwa miaka mingi, miaka 5 alikuwa anaanguka kifafa.
Ndio.
Sasa nimekuja mimi hapa kushukuru Mungu, natoa asante. Tusilete mchezo kwenye Komboa Familia.
Pigia Yesu makofi. Tusilete mchezo wapi? Kwenye komboa nini?
Kwenye Komboa Familia.
Aha.
Hapo inatakiwa tuwe imara wakati inapofungua redio kweli tusikilize. Mimi nimeponyesha mwanangu kwa kusikiliza tu kwenye Komboa Familia.
Kusikiliza tu Komboa Familia.
Kwenye Komboa Familia.
Pigieni Yesu makofi ya juu. Aha.
Kuna rafiki yangu mmoja aliniita, anaitwa Vanessa, anakaaga Malole.
Ndio.
Akaniambia, na bwana umeteseka siku nyingi. Kwa hiyo natakiwa bwana uje nje nikupe maneno machache. Mwanao huyu bwana umeteseka miaka 5. Bwana kuna mtumishi mmoja anakaa Kawe.
Ndio.
Kwa hiyo rafiki yangu, hebu njoo uangalie kwanza na mwanao hapa, ukiona vipi utakuja kufuatilia. Kweli nilipompeleka mwanangu tulikaa kama miezi 2 tunaangalia kwenye TV.
Ndio.
Tukaona mambo yanayotokea ni makubwa. Wale waliopona kwenye matatizo wale wenye matatizo ya kuanguka kifafa ni wengi. Ikabidi na mimi nifuatilie mpaka hapa.
Ukafuatilia?
Nikafuatilia.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mwanangu hajaanguka tena.
Tangu umefuatilia?
Nimefuatilia sana.
Ulimleta hapa?
Nilikwenda kwa waganga, nimeliwa sana miaka 5 nashambuliwa tu.
Umeliwa na waganga miaka mingapi?
Miaka 5.
Zinakuwa wanakula pesa yako.
Wanakula pesa yangu.
Aha.
Lakini mwanangu tulipojiunganisha na mafuta upako mpaka na maji.
Ndio.
Mpaka sasa hivi hajaanguka.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Kwa sasa hivi nimeona tu nimlete hapa hapa kwa mtumishi ili aje abarikiwe mwanangu.
Hallelujah. Yesu makofi ya shukrani. Piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Clap your hands, clap your hands.
Miaka mingapi ameteseka na kifafa?
Miaka 5.
Miaka 5.
Miaka 5.
Alikuwa anaanguka mara ngapi kwa siku?
Mara 5, mara 4 Kwa siku.
Kwa siku. Aliyekuambia habari za hapa ni nani?
Vanessa.
Rafiki yako tu.
Rafiki yangu.
Akasemaje?
Akasema bwana njoo hapa nikuelekeze vizuri. Aliponipeleka, nilipoenda pale nyumbani tukawa tunaangalia kwenye TV.
Mmefuatia kwenye TV?
Tukafuatia kwenye TV, tukawa tunasikiliza kwenye redio, kwenye Komboa Familia pale.
Ndiyo.
Tunachukua maji, tunachukua mafuta, tunamwaga hivyo hivyo, anatumia kujipaka mpaka leo hajaanguka.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Hallelujah, hallelujah. Njoo binti hapa. Umefurahi, umepona?
Nimefurahi sana.
Nani amekuponya?
Yesu.
Alikuwa anaenda kwa waganga.
Kwa waganga tumeliwa sana.
Hela.
Hela.
Ndio.
Nilikuwaga na ng'ombe mpaka zote zikaniishia kabisa.
Ng'ombe ngapi?
Nilikuwaga na ng'ombe 24.
Zote zikaisha?
Zote zikaisha.
Nani mtenda miujiza? Sasa unao furaha Kwa Yesu umelipa ng'ombe ngapi mpaka akapona?
kubwa sana. Yaani ni bure kabisa.
Bure kabisa.
Bure kabisa.
Bwana Yesu, asante kumponya binti huyu, tukufu ni wako. Hakuna kifafa tena wala magonjwa tena. Binti umebarikiwa na nyota yako ikang'ae na utakuwa binti wa baraka kila mahali. Giza halina nafasi kwako, pokea baraka. Amen. Baba, asante kumponya mtoto wa mwanaume huyu na familia yake. Utukufu ni wako in Jesus mighty name, na iwe nuru. Nenda mkafanikiwe. Binti, nenda umche Mungu maisha yako, sawa?
Sawa.
Amen.